Fa'inni bikathrati sujudi, nisaidie mimi wingi wa kuswali. Fa'inni, andika fa'inni bikathrati sujudi.
Haya, hawa watu watatu wa mwisho
Wa kwanza mtu anayeoa kwa ajili ya kuepuka zina. Annakihu yuridu al-afafa, annakihu yuridu al-afafa, yani anataka if. Wa kwanza. Wa pili, walmukatabu yuridu al-adaa, mukatabu yuridu al-adaa. Wa mwisho, walmujahidu fi sabilillahi, almujahidu fi sabilillah. Barakallahu fik. Naam, alikuwa anataka tashihi ya yale tuliyosema. Huku Sherama una jambo le? Sawa. Haya. Kwa nguvu kidogo.
Duniani Allah akubariki.
Na,
Swali langu lilikuwa hapo sababu aliposema wala saufa yu'tika fatarda, Allah atakupa utaridhika. Swali langu ni kwamba hapa duniani tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata dhiki, alifunga kamba kwenye tumbo, akachimba mtaro, alipolala alilala kwenye kitanda ambacho ni cha nzi sana. Hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nini pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akaridhika?
Swali lake wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mungu atakupa, Bwana wako atakupa utaridhia. Mbona tumeona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani ya ovyo ovyo? Hapa duniani alimpa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na haja ya dunia. Lau angetaka dunia angepewa. Na mara mbili mara tatu ishakuja hiyo. Majabali likiwemo Uhud limwambia sisi tunataka tuwe dhahabu kwako. Alifanyaje? Faaba. Mtume kakataa kwa kujua kwamba starehe za duniani ni za kupita tu, hakuwa na haja nazo. Yeye alikuwa anataka mapenzi ya Allah, na mapenzi ya Allah yapo kwa mtu mwenye kupenda zaidi akhera na kuipa nyongo dunia. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Maneno haya anasema mwenyewe Mtume, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia, yani ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Mungu atakupenda. Huyu ana haja tena ya dunia. Wazhad fima inda nasi yuhibbaka nasu, vipe nyongo vya watu, usishobokee mali za watu na vyao, watu watakupenda. Yaani ukitaka watu wakupende usiwa, unajua ile mguu ulikuwa wako huu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuomba Mwenyezi Mungu dunia, hakuitaka, na angeitaka angeipata, lakini alijua iko siku ataondoka. Alitaka kile cha kweli, maisha ya kweli, na ndio maana akafanya yale. Na pale pale ukisoma mbele utaona kuna mambo ya dunia aliambiwa kidogo. Haya, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, endelea mbele. Alam yajidika yatiman faawa, dunia hiyo. Mbona tulikukuta wewe yatima tukakulea? Malezi yale ya Mtume yale ya uyatima wake ni zawadi kampa Mungu. Kumbe hakuna yatima alioishi vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidika yatiman, mbele wawajadaka dhalan, tumekukuta hujui mambo ya Qur'ani na nini na nini na nini, tukakuongoza. Unaonaje jambo hili? Hakwenda shule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wake nani pale Maka? Shehe wake. Wewe huoni kama jambo kubwa hilo? Wewe mpaka usafiri uende Tanga, Lamu, Saudia, na ukirudi unatutia tabu. Yeye mwenyewe yuko pale pale tu, anajua yote haya tunaojua sisi. Endelea mbele. Wawajadaka ailan, tulikuta huna kitu tukakutajirisha. Unajua maana yake nini? Wakati unaanza utume na ujana wako ulikuwa mtu wa kawaida, lakini tukakupa mwanamke mwenye mapesa akakulea. Dogo hilo. Dogo hilo. Twende lingine, swali lingine. Wewe ulikuwa hakuwa na kitu, akatokea mama akamwambia, sikiliza bwana, mimi na mali zangu zote zako, mimi na mali. Wakati huo watu wanamtaka yule Khadija, wanamtaka kweli kweli na mapesa yao, wengine wafalume, Unajua kuna mfalme na mfalume, wengine walikuwa wafalume, lakini wote Khadija saa namtaka huyu Muhammad huyu. Akaishi vile na anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija alikuwa na huzuni kubwa. Ilifika pahala anasema, aliwahi mke wake Bibi Aisha anaambia, wewe Khadija kafa zamani, unamtaja taja tu, unamtaja taja tu, kwa nini? Akamwambia yule lazima nimtaje, watu walininyima yeye akanipa, watu walinifukuza yeye akanikumbatia, watu walinidharau yeye akaniheshimu. Madogo hayo ndio wajadaka ailan. Kuna watu wanawake zao ndio sababu ya wao kutukanwa huko nje. Sallallahu alaihi wasallam anapata utume kwa mara ya kwanza kule Jabal Nur, anarudi nyumbani anasemaje? Zammiluni dathiruni. Tizama neno la mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia maneno yake, la yukhzika Allahu abada, la yukhzika Allahu. Wewe bwana Muhammad, tule tule, Mungu hawezi akakukosesha nusra wewe. Wewe ni kadha, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Hebu kunywa maji kwanza mume wangu. Akanywa maji, koga kidogo. Umeelewa? Twende naye mjomba wangu mimi anayajua mambo haya, twende. Sio wewe tena unambia ushalizua huko eh? Umekuja unatetemeka, unaambiwaje? Ushalizua huko. Kuna mtu juzi kanambia, mimi bwana nina hatari wakati wote kumwacha mke wangu. Vipi? Na Ramadhani inakuja. Sasa bwana, nimerudi nyumbani nimemwambia saa yangu imepotea, akaambia umeacha gesti hiyo wewe. Yaani hamna sehemu nyingine ya kuacha saa mpaka gesti. Wajadaka ailan fa amma al-yatima wa amma saila wa amma bi ni'mati rabbika. Ndio alopewa hayo Mtume Muhammad. Sasa lete swali lingine. Namba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza niseme natamani dua za wote kwa sababu kilichonikuta jana baada ya kutetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalinikuta makubwa jana. Maliza tarawih vizuri hapa
Story ya jana. Mimi nataka swali.
swali Bwana Mtume Muhammad aliswali tarawih au ni uzushi wa Omar?
Swali. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni bwana mmoja wa Kishia alinipata.
Swali tu.
Basi ndio hivyo swali
Mtume aliswali tarawehe au ni uzushi?
au
Mtume aliswali tarawehe.
nimekwisha. Basi maana niliambiwa hakuswali na aliolizua ni Omar. Kwa mimi katika kutetea hilo.
Aha. Sasa muhimu wewe na yeye mtafute shehe hivi mkae, wala msigombane, sio mambo makubwa hayo. Tatizo sisi tunavutana. Sawa? Mtafuteni mtu aliowazidi, mkae, alafu utaonyeshwa huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaswali tarawih. Alafu hapo Umari anaingiaje? Utaambiwa Umari kaingia hapa. Tumeelewana? Jawabu ni hivi, Mtume aliswali tarawih, alitoka katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza amesema kabla ya kuswali, man swama Ramadhan wa aqama lailaha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo hadithi ipo haipo? Mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani mchana na usiku akasi, huyu kafutiwa madhambi yake. Hilo kasema. Na ulivyofika usiku mwezi wa Ramadhani akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakatoka naye wakaswali naye, sawa, wakajaa msikiti. Siku ya pili, siku ya tatu hakutoka. Vipi watu msikiti umejaa? Alipokuja siku ya pili vipi? Akamwambia, nimeogopa isije ikafaradhishwa kwenu na msingeweza utokaji huu, ingekuwa faradhi kwenu na msinge
Huruma yake juu yetu, huruma yake juu yetu.
mapenzi yake kwetu. Kwanza tuulizane, hii ingefaradhishwa tarawih tungeweza?
Tano tu.
Mbona mnacheka? Sikuwachekesha, nauliza tu. Ingefaradhishwa jamani tarawih tungeweza? Bibi yangu mzamani sasa subuhi ndio subutu hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake kwetu sisi, na ametufanyia mapenzi sehemu nyingi sana. Akutoka siku hiyo. Ikawa anatoka mara atoki, lakini anasimama mpaka akafa.
Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake yeye ndo akawakusanya watu nyuma ya imamu. Wakati ule ilikuwa kila mmoja anaswali kivyake. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab yeye ndio akawakusanya watu katika ukhalifa wake nyuma ya imamu mmoja. Hivi ndio ilivyokuja. Je, Umari kapatia hilo, kakosea? Kapatia kwa miongozo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema zishikaneni suna zangu, adhu alaiha bin nawajid, zikamateni kwa magego na mienendo au sunna za makhalifa wangu ar-rashidun. Je, Umari ni khalifa wa Mtume, sio khalifa? Basi huu ndio ufupi, lakini ukipata nafasi darasa lipo uje kusoma. Kwa hiyo wewe unaweza kusoma yako sawa, lakini Umari mwenzio alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaona nikiwakusanya watu ni vizuri zaidi. Alafu nyie si mnataka umoja au hamtaki? Sasa mwenzenu anakuanzisheni umoja angalau wa kuswali tarawih tu, nyie hamtaki. Sasa mnataka nini? Mnataka umoja, mnataka nini? Ndio hiyo, tamanna almar'u fi saifi shita wa idha jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radiyan kutila alinsanu ma akfara. Mwanadamu wakati wa jua kali anataka baridi, wakati wa baridi anataka jua kali. Hatumjui anataka nini. Umoja si ndio huo wa tarawih? Ndio yale nilosema jana. Ndani ya Uislamu na ndani ya sehemu nyingine uzayuni umeingizwa ingizwa. Hilo nalo ni la kujadili. Mimi nilikuwa najua tunajadili mambo mengine, leo sasa hivi watu wanajadili tarawih tena. Tukishatoka kwenye tarawih tunaenda kujadili nini? Basi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawih na alisemea. Aliswali tarawih na akaisemea. Swali la mwisho. Haya baba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. La, ana swali lake, Mtume alimuona Mungu mara ngapi? Mimi sijui kama alimuona mara ngapi. Uongo huo siwezi kusema, lakini ninavyojua Mtume alimuona Mungu. Je, mara ngapi? Sijapata, labda nikapekue pekue kama mara 6 hivi au mara 7 nitakuja kukwambia. Tusemeni inshallah. Lile kwa mwisho, ila mwisho kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Langu kwa katika darasa yako mwaka jana nasema kama Waislamu wataingia motoni, lakini watapata adhabu yao baada ya muda watatoka. Lakini kwenye Qur'ani inakuja mambo leo khalidina fiha abada. Kwenye Qur'ani inakusema wali khalidina fiha abada.
Bwana huyu anasema alinisikia mwaka jana nimesema kuna baadhi ya watu kutokana na hesabu zao wataingia motoni, alafu baadaye yule muda wa kukaa kule ukisha wataingia peponi. Lakini mbona akasoma katika Qur'ani khalidina fiha abada? Na hiyo sio kwa Waislamu. Watakaokaa motoni milele ni wale ambao kwamba wamekufa hali ya kuwa mushirikina, hawakumwabudu Mungu hata siku moja. Lakini mtu aliopata kumwabudu Mwenyezi Mungu atakaa motoni kwa kiasi cha maasi yake. Ndio maana kuna nini? Mizani, kuna hesabu na kuna mizani. Ikizidi maasi, yale matendo mema yakawa yamezidiwa, basi utatumikia maasi kwa kiasi atakachokitaka Mwenyezi Mungu, kisha utakuja kutumikia mema yako. Lakini usiombe hilo jambo, usiombe hilo kwa nitaingia kidogo alafu nitaingia. Bwana, kule hakuna kidogo.
Wa inna yawman.
Adhabu ya ndogo kabisa ya moto wa Jahannam, adhabu ndogo ndo ya mwisho. Mtu atavishwa buti, atavishwa kiatu cha moto wa Jahannam, utachemka ubongo. Huyo ndio kapata adhabu ya mwisho ndogo. Unaambia wewe kwa hesabu zako, tinga buti hapa. Unatinga, ukiiweka unachemka. Wote tumuombe Mwenyezi Mungu atutie peponi bighairi hisab. Bighairi hisab, kwa baraka za Ramadhani na kwa baraka. Ndio maana kuna mambo ya katika Ramadhani niliwaambia ile siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu katika Ramadhani ya khutul khataya, ya khutul, Anasamehe na kufuta kabisa madhambi. Usikubali umeenda tena kijidhambi kidogo, nimekonyeza tu, hicho hicho kina hatari hicho, kukonyeza tu. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, na kinyume chake, usidharau jambo jema, vile vile usidharau baya, kwamba hichi si hicho kidogo, kwa nini? Si leo tu, kichwa tu, hiyo hiyo ndio itakutia matatizo hiyo. Umeelewa vizuri? Kwani kichwa nini cha kuku umeiba kichwa cha kuku? Rabbana fana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram man satar, wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar, alima sirri wa afa mustajib ad-da'a. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul 'anna al-mushkilat.